Na how come hiyo jua haijawahi zimika for all those years na inapeana hivyo energy ati alafu ni ndogo kuliko earth?
Ka those years. Because na hiyo alafu na hiyo ndio imetusustain, imetupatia life.
By the way, guys, guys, guys,
Lakini ni sawa.
ni mbaya, ni mbaya.
Mimi nakwambia ni mbaya.
Buda, yani kuna mtu hapa nje mazee, mi yenyewe nimeona ni vizuri nilisoma geography.
Usibishe. Knowledge is power.
Mazee, kama mtu anaweza niambia the sun is bigger than the earth, eh? Aniambie manzee dunia ni disk na
Hapana.
dunia isongi.
Dunia isongi. It does not rotate on its own axis. Eh?
Buda, ni mbaya, wejua ni mbaya, but my guys, guys,
Ni mbaya. Welcome back bana.
mazee jo tulikuwa tuna mazee imekuwa hapa heated debate, na one and only ali hapa mazee amekwama, amesema all mainstream
Are you a flat earther? Eh? Amekuwa information is fallacy.
information is fallacy.
Do you believe him?
Amesema kwanza yeye hajasoma geography lakini ana believe na really ako really rooted kwa hiyo a conviction yake, kwa hiyo belief yani iko ni strong yani macheki juu.
Ama ni amesoma tu history.
Lakini nyi mnadhaniaje? Mnadhani earth ni flat ama ni round? Well, mi namuelewa mbona anaweza kuwa na question tu like kama individual mwenye ni open minded, as in juu ya nini? Here we have some governments zimekuja, sindio?
Yes.
USA ikiwa tu number one. Unajua tu USA inakuwaga number one kwa vitu kaa zote, nzuri na mbaya, lakini nzuri si sana sana, tuseme mbaya mbaya.
Mbaya mbaya sana sana until proven guilty.
Nzuri heri tuseme ni country gani kuwa na mazuri? Maybe sahii Burkina Faso, unaona, ama China. China inakuwaga na mazuri mainly. So back to my story. Here we have countries, USA included, hizi country kaa zote za NATO na NATO zote nearly 100, I think, countries zimekuja na mamilitary ama general wote wameelewanani aje, we may sign a treaty ama we sign somewhere pali tutasemaje, we will never allow any aircraft to go past this point to that other.
The other side.
So like apparently like hiyo ni like wacha nikushow, inaitagwa si the North Atlantic Treaty ama sijui ni what.
Apparently.
Wacha nikushow shit. Hiyo kitu ni so trippy. Hiyo kitu kiicheki na uifuatilie utaanza pia anza kuelewa Ali akibonga hivyo. But again
If you're knowledgeable enough,
why
that's why tuna preaching steadiness. As much as you are swayed with information, left, right, and center, be steadfast.
why people So unaona hadi ni kitu watu wana search, angalia why nimeandika tu "why people can't go past", nimeandika past and ikajileta hapa Antarctica, ikafu ikatoka Antarctica.
Stand your ground. NTR.
Antarctica. Wanasema people can go at 9 76 degrees, which is in Antarctica is closed. Yeah, treaty, the Antarctica Treaty. The treaty signed by multiple nations dictates that Antarctica remains a continent for peace and science, prohibiting military activity and restricting industrial personal access to preserve the untouched environment. So here we have a case, watu wamejaa, si ndio? Watu wamejaa, wengine hadi huku hivi wanauana. Ndo huyu Trump hapa anaua watu kwa desert.
Kwanza Trump anataka hiyo Greenland. Hiyo tuna
Antarctica na Greenland zimeshikana.
yeah. Ama hajashikana?
Greenland hapana. Greenland siku hiyo side ya juu, north. Greenland and acha tuangalie tu world map.
Oh. They are different places.
Hey, like Antarctica iko huku south, in Greenland nadhani inakuwaga huko juu. Acha nicheki hapa hivi. Antarctica, ndio hapa, hii ndio Antarctica chini huku hivi kwenye wanasema literally ndio chini, alafu Greenland inakuanga hapa, ndio hii Greenland. Bado unaweza pata but hiyo si ndio unaona hii Greenland iko north, Antarctica iko south. Sasa mimi nasema hii Antarctica huku chini Huku wamekataza watu. Hii ndo nimekuwa nikisema ile time nasema nations zimekuja together zikakataza wasee wasiende past hiyo location yani.
True. Oh,
Yani hawataki mtu aende past hiyo location. Sasa niko like kwani tuko unaonanga vile mbuzi zinakangwa kwa zizi, yani hatuwezi explore. Wana hiyo ni story tu watu wataka mtu kui question but
I think yeah, mimi hadi mimi juu hiyo story kuna msee fulani na mimi niliingia rabbit hole. Nitongo Titanian sijui theory. Ulikuwa unasema huko Antarctica huko ndo civilization ilikuwa mwecheche. Sijui all of a sudden sijui kama sijui kufunika. Jaba zingine ingine hadi unashindwa huyu manze msee ananiambia nini. But kuko na hizo theories
Theories ni mingi hapa nje.
ati huko kuna tulikuwa nakaa, but we never know the truth cause hata tujui ni nini inafanyikanga hii dunia. Ndio mimi kama story ya Amazon hatujui. Unaona? Mbona Amazon ni Amazon sahi? Na mbona Sahara ni Sahara? You know. Those questions tunafaa kuwa tukima.
Na mbona tuko na mountains in the ocean?
Hiyo mountains in the ocean mi nasema hiyo ni fact kila mahali juu ocean. So kama umesema geography unajua maji ni mengi dunia nzima kuliko hadi land. Si unajua hivyo? Hiyo ndio water. Mi sijui kaa hatuwezi ishi bila maji. Hiyo component sijui ni nini. Sajaa najua ni very important to us. So hiyo maji ni excess, ni mingi ile design imefunika hadi the highest mountains zenye ziko chini according to the sea level. Na apparently hatujafika huko chini ya sea level zote. Unaona? Kuko na hiyo theory ingine bado. Juu kuko na ile theory ya kuna pahali penye sun rays hazifikangi.
Yeah, kuna mali sana hazifikangi. Hadi mali ukienda na submarine pressure tu hauwezi pita.
Pressure tu. Unaona? Sasa kuko na hizo factors, sasa hizo factors sasa ndo tuwezi jua juu hakuna mtu ashaifika juu si upima na nitangwa jio ile term ya physics, si upimanga na waves.
Ile ma waves.
Hiyo ndo the way tunajuanga hii place ni deeper than ile. Hatutumagi kitu hadi chini. Ni ile huwa tunapima tu, tunasima kitu ilifika chini nikarudi, ka bounce back.
Nika bounce back.
Yeah. So tukisema hiyo according hiyo theory ya watu wa flat earthers, iko sawa. Mimi tumewacha tu.
Hiyo kwangu ni story. Mi tutasema tatolerate tu but at least ungekuwa umechop juu tunaweza ilikuwa tuna debate point after point, yani unajua unaniambia hii point na niko like yenyewe ni ukweli ama hiyo ni uongo.
Hata mimi kwangu ni story. Mi pale penye ilinibamba ni ile part ya Rift Valley. Ni
Literally alinajua alisema aje hiyo alisema like the first thing alisema answer, then akaanza sasa kutafuta answer. Kwani hizi continents zimeform aje? Si alisema tu vile ziliform ni hiyo tectonic two plates kuachana.
naje.
Na hivyo tu the same thing Rift Valley inafanyika na Rift Valley.
Kitu inafanyikanga.
So like yeye alisema then anadhani kuna any other akaongo yani then ako like bro geo tu geo form 1 form 2 form 3 form 4 utaona.
Hata jibu. Jio. Ni kama tuulize mbona weather ya Japan sio the same na ya huku.
Hadi eko ni mbali. Mbona weather ya hapa tu Kitui si the same na ya Kajiado ama Limuru?
Ya Kajiado. Kwa nini? Unajua hata ndio maana nilikuwa nimewaambia ile story ya Ruwenzori, ile story ya Congo. Hiyo place ni nzuri. Na ni huku tuko kwa equator.
Yeah.
But kuko snow capped. Hadi watu wanashinda huko ni huku kuna nini? Watu wanaishi hiyo area wana midingi sajako huku.
Ako huko.
According to theory. But then msisikize kila mtu wadau.
Don't just take anything. Filter some information out. Lakini sasa vitu zingine testing hiyo nimemwambia aende tu hapa Equator atest. Kujua kama earth ni round ama si round, yani sphere. Atest aje na maji. Aki kwa funnel hiyo side ya north na side ya south aone, ataona. Another point ni ende angalie planets zingine vile zinakaa.
Anaweza ona Venus asubuhi akiamka mapema, lakini yeye ni night owl. Hawezi amka asubuhi aone Venus.
But otherwise mi not unless mimi hizi vitu zote, yes, nazibelieve, hiyo ndo the most logical explanation niko nayo sahi, but I know that in the future even a better explanation might come up, na sisemi ati usikuwe open to the truth, juu the truth hadiweza pata hiyo ndo tunadhani ndio ukweli, but upate saa kuna ukweli sasa, unajua.
Kweli kweli kweli, yeah, true that.
So that's a really deep rabbit hole.
Sasa kama tuka tunaongelea stori za marabbit hole na ma aliens.
Mi nasikiaga ati hizo vitu zina exist, lakini maaliens tunajua wana exist juu like what do you mean? Tebu angalia, acha nikuulize aje. Hapa tupati tuko kwa haka earth kadogo, si ndio? Tuko species ngapi? Tuko human species, si ndio? Tuko na ng'ombe, tuko na mbuzi, tuko na nguruwe, tuko na kondoo, tuko na kuku, kuna hippopotamus, elephant, simba, samaki, ndege, miti, sea whale, germs, bacteria, pathogens, hizi vitu zote yani.
Sea whale. Aka kulikuwa na madragons.
In short, tuko na many kingdoms za life systems.
Yeah, true. Na kuna zingine.
So si kingdom moja.
Na kuna zile zilidedi.
Na kuna zile zilidedi ziko extinct, unaona?
So inamaanisha hadi kulikuwa na magiants.
Hadi wacha giants, kuna miti giants, mountain, kama tuseme imagine mlima kama Mount Kenya, hiyo ni mti sasa 80.
Yeah.
Hiyo ni mti sasa, hiyo like mti size hiyo design sasa, alafu sasa juu sasa matawi.
She.
Hiyo hadi like hiyo ni kitu yenye iko hadi aenda angalia, kulikuwa na hii mlima fulani yenye inakuwaga tu juu ni flat design yenye haiwezi kuwa hivyo flat through erosion ama natural causes. Ni either some force, outside force yenye ni so precise intelligent force ilicut in a certain way, unaona? So like unapata hiyo hadi hiyo mti, wacha nikushow the mountain, yani mti inakaa mountain, yani mountain kubwa hivi inakaa stem ya mti imekatwa yani, then hadi inakaa iko na effects fulani ya vile mti inakaanga tu hapa kwa base yani. So kumekuwaga na hizo kama mti kama hiyo imeexist, of which mti naye hainanga limit ya kugrow, ina grow for like forever, unajua.
Yeah, true.
So kumaanisha lazima kulikuwa na giants hadi bones si wamepata. Hadi sahii tuko na watu warefu sahii hadi unashindwa hey, kina Goliath.
Akina Goliath and etc.
Kama hapa Goliath hadi unaweza pata yeye sasa huo ni dwarf. Sisi sasa kama Goliath ni dwarf kwa hao ma giants, sasa sisi unadhani si ni nini?
Hey, but fuck.
Si ni ants. Ant. Na giants hadi mi na believe in giants juu again mi najua na believe in the story ya Enoch na Noah, ile mambo ya floods, unajua. Juu hadi ukika
Kama una believe hiyo story ya Enoch inamaanisha kuna ma demigods.
yeah. Okay, tumewaita demigods kuwapea ni kama tu vile unaweza ita tu, mnivutie leo mniite Mister Your Excellency dogs.
Yeah, it's just a name you give him.
It's like an empty name.
Yeah.
Like kuna hizo entities zenye ziko na hizo, of course ziko. Juu wewe hebu nielezee. Hadi kama unajua mimi nasemanga aje, hadi basi kama wewe ni atheist unasema uamini Mungu, sawa, wewe usimuamini. Lakini uko sure hakuna ubaya unaonanga kwa hii dunia? Yaani uko umesikia mtu hadi atheist anasemanga manze ni shetani alinifanya nifanye hivyo, unajua hivyo. Atheist atasema hivyo, lakini kama mtu atakataa, it's a devil.
The devil made me do it.
Yani kama atheist atakataa like God akubali the devil principle. How? Ni kama niseme wenyewe na believe hii dunia ni evil. There's no such thing as love. Hiyo ni foolishness. Hiyo mtu ameata foolishness juu how can you say there can only be a shadow without the light?
Foolish.
Juu evil si ni shadow.
Yeah.
How can there be ati hakuna light yenye ilifanya sasa in the first place ndo kuja hadi recognize hii evil? Kumaanisha Enoch, ulikuwa umeniuliza kama kulikuwa nimepotea hapo kiasi, but yeah, demigods, yeah, demigods.
Demigods.
So si hadi unasikianga wanasemanga aje au demigods wengine walikuja huku, hadi si mademigods at first walikuwa wametumwa kaa vile unaweza tumwa uende ufanye kitu na bosi, uende ufike hapo uone, fuck that, I'll just do exactly opposite chenye nimeambiwa.
Yeah. Is it?
Wakadu hivyo, wakaekewa lawama na Mungu. Mungu akawekea lawama, akawaambia aje, juu nyinyi mulikuwa mumeona glory yangu, my full glory, my full power, mlikuwa mmeniona, mnanijua, na nimewaonya na mkasikia na mkakataa kufanya. Nyinyi mumefall na hamtawai rise because you have seen all that you can never.
Yo.
But a man ndo akaambiwa, wewe juu na wewe ulidanganywa na mwanamke mkasikiza this fallen one, na wacha na hadi nao fallen angels wa kukula nini human beings, kulikuwa bado na fallen angels wale wengine, ile batch ingine, wale wa prideful, wale wa pride, wale wa Lucifer, kulikuwa bado na hiyo mbogi.
Huh. Wale walifuata Lucifer.
So kumaanisha kama kulikuwa bado na hiyo mbogi, kuna higher chances kulikuwa na even other fallen angels even in
The beginning.
the
In the beginning.
first beginning.
In the beginning.
Hiyo sasa unaona. Sasa unapata au angels walikuja wakakuja wakalala na hao wanawake, wanawake wakabea giants. Unajua kwanza angel ni wakubwa. Si nilikwambianga size ya angels? Niyo nilikuwa naambia manani angel like ni wa big design aje. Ka angel moja ako described kwa Book of Enoch, wanasemanga ako na 72 wings. Huyo ni Enoch mwenyewe, by the way, huyo angel na describe ni Enoch mwenyewe, the Enoch that walked with God and was no more.
Ule kudede.
Mwenye hakudedi. Si alienda Mungu akamchange into a high ranking angel. So anaitagwa Metatron, unaona? Sasa huyo ako na 72 wings, ako na sijui how many eyes. Alafu hizo wing moja hivi, wing hivi moja yake.
Umenikumbusha. Bidhu umenikumbusha. Fuck, nilikuwa naona nini? Kuna stuff fulani nilikuwa naona walikuwa wanasema venye si tumezoea kuambiwa venye God ako according to the people. Angels, they're very ugly.
Hey, angels that's why they always wanasemanga do not be afraid.
Afraid. Do not be. Do not be afraid. It's me.
Hey,
So inamaanisha devil ni mrembo.
We imagine. We imagine. Hadi usifikirie kitu mbali. Imagine hii pole imeshikilia ile itama hii microphone. Imejaa macho kila mahali. We imagine. Ama ulimi.
Mimi iko
Ulimi hivi. Na afu si ulimi tu, ulimi ziko na moto. Unasema aje? Sasa unasikia hao angels, nataka kukuonyesha size yao vile wanatoshana hao angel mmoja, na unasikia ni infinite.
Ndio maana hiyo book waliban.
Walibanjwa wanaiogopa.
Hata mimi ningeiban.
Hadi hapo shetani mwenyewe anaogopa, anaisoma hivi anaambiwa hivi. Unaambiwa vile after Enoch apandishwe hivyo mamlaka, Satan alimwangalia hivi akatetemeka. Satan ule unasema nini?
But sasa sasa ni beautiful. Alikuwa the most beautiful person.
Yeye ndo alikuwa the most beautiful, lakini ile power nani alipewa, yani Metatron. Unajua huyo angel anatoshanaje wewe? Ako na 72 wings. One wing can cover the whole earth.
Sasa ule flatata angekuwa hapa.
Inaweza funika hivi kama vile kuku hufunikanga kifaranga yote na mayai yote hivyo.
Niko na 72.
72 wings. Huo ni angel mmoja, na Mungu ako na angels wangapi wewe?
Wallahi. Ai, brother hata hatujui.
So ndio unaona ni unfathomable.
What the fuck?
That's my only thing. The only logical thing kwa hiyo, that's why unaona angel akikuja azae na binadamu, it's only right watazaa giants. Juu hii ni superior gene.
Watazama mademigods.
Watazaa tu ma spirits. Na sasa hapo na hapo ndo kulitokaga akina God of War, kina God of War, kina Go Zeus, akina nani, akina sijui nani.
Vitu zingine funny funny. Akina Zeus.
Hao ndio wale wenye tunadhani ndio se wale heroes, kumbe hao ndio the fallen spirits.
Ni wala wale sijui nakumbuka ni muni ni stuff fulani nilikuwa naona ikaleta tu hiyo story unaniambia sasa, ikaleta hiyo story ya how the gods, the Roman gods, akina Zeus nini, venye ati he's half human, mguu tena sijui ni ya nini.
Ni mbaya. Kwani walitoka wapi?
Oh shit.
Yani ni majamaa. Okay, sisemi juu na afu unajua sasa kitu kingine ni nini, ngori ilikuwa gani? It is said that after they had devoured everything on the earth, now they turned upon the man and they began devouring the man too. That's all ulisikiaga hapo, they were the first cannibals. Cannibalism
Corona move.
hapo ndo ilianza. Hapo ndio ma story zote za mavampire, blood suckers, hapo ndo ilianzanga. Na then Gabriel and Michael saw that there was a lot of crying and weeping and bloodshed upon the earth, and they went unto the ancient one, the great one, he who has never slept, he who was never born, who will never die, he who never sleeps, he who knows all and has seen all.
Ndo akaleta. And it's all.
Akamwambia, wakaenda wakamwambianga hivi literally, wewe King of Kings, God of Gods, the one who is the most high, you know yesterday, today and tomorrow. You see what Azazel has done, you see what. Akawataja hao maangels wote wenye walikuwa wamemekiwa pact kwa Mount, si ilikuwa Herob ama si Mount gani, Hero, hiyo ile yenye pact yenye hao angels walisaningi wakisema let's do this act. Ndio
Usiniambie ulikuwa kwa Mount Horeb, bro.
kwani walisaini hiyo pact wapi? Wacha nikushow.
Master.
Where did the angels sign
Kuna ndio ulikuwa unaongelea kuhusu Mount Horeb, si ndio? Huh. Oh shit, sio wewe. Ai shit. Am I having a deja vu during this work of ours?
Azazel? Azazel make a pact.
Shit.
Walimake a pact na hao angels wakasema tukipatwa na hii ngori tusigeuzie, tutabeba.
Mount Horeb.
Hii inaitwa Mount Hermon actually, si Herob, Hermon. Ilikuwa Hamon, hiyo Hermon.
Oh, hey.
Ni Hermon. So hiyo ndio hiyo mount yenye Hermon walimekiwa pact. Sasa after wamemekiwa pact, wakuja wakafanya mambo yao, wanadada wakazaa ma giants, ma giants zikakula vitu zikaisha, zikaanza kula watu, blood suckers. Watu wakaanza kulia, wakalia, wakalia, wakalia. Ndio sasa wakapromisiwa flood itakuja, itacleansiwa, the whole earth will be cleansed. Then ikafunguliwa. Sasa sikia punishment ya Mungu. Akatuma angels wake, angels akaenda akawaambia, enda mshike mubind Azazel mikono na mguu na kichwa na nyororo, mwende mumcast kwa unaona hii desert iko hapa, in the desert, Kalahari, si Kalahari ama ni Sahara, but ni hizi desert tu ziko huku Middle East, katikati ikapasuliwa, akakastiwa ndani na ikafunikwa, na kwa mdomo akawekwa giant rocks that were to, yani umefungwa hivi mdomo, umebound hivi mdomo, umewekwa mawe ndani ya mdomo, umefunikwa, umezikwa kwa uhai, ukiwa umefungwa nyororo, because he will never see the light of the day until the day of the judgment.
But sasa hizi dead.
Au ni hao angels sasa wenye waliboundiwa. Sasa unasikia, umesikia hizi tales za, enda usikize USA hizi ma conspiracy theory, umesikia hawa ma cannibals wamekuwa wakisema aliens nini, wengine wanaishi underground bunkers, kuna cities that are below the earth surface. Unaona ziko na hadi kwa Bible inakuambia hadi kuna watu, si watu, hadi hizo hao ma angels fallen ones, juu kuna fallen ones wenye watakuwa na hizi end times watafunguliwa from the pit below. So unaona hizi ni story tu like ni spiritual, but the story was giants origin yao na hao ma demigods na hao wenye tunaitanga sijui ma gods of what, god of water, god of nini, god wenye wanajitanga ma god of this and that, tunawajuanga hao ndio tunaweza wa name.
The Roman goods. Yeah.
Yani hadi wako na hizi ma movies zenye wametengenezwa na western, unajua ni yani origin ilitokanga hapo.
Wametengeneza.
Sasa hiyo origin hapo ndo waliingililianga hapo, yani ndo hadi wao, in fact imeandikwa hadi wao ndo walikuja wakafunza man the art of war, the art of making weapons, the art of beautifying the eyelids and mwanamke yani kujipodoa, the art of witchcraft, of cutting roots and making inaitagwa sub what, hiyo jina inanipotea.
Subducation ama nini?
Kuna conjuring spirits, hiyo pia exorcism, yani hizo ma magic yani.
Exorcism.
So unajua kuna vile unaweza tumia mti ifanye some magical powers. Kwa Kikamba hujui kitu si ati ni story tu iko kwa Bible tu. Kwa Kikamba watu wako na chai wanaambiwa ngoa Yesu ena kamuti ama umesikia wewe na umesikia kamuti.
Ai.
So umesikia kamuti? Kamuti ni nini? Kamuti ni kamti.
Tree.
Kamti. Mti ni nini? It's a tree. Tree of what?
Tree.
Tree of life.
Life.
Kamuti.
Na tree life inakuanga witch bra. Hadi kuna hiyo witchcraft fulani yenye mtu anachukuanga mti alafu ana bind nywele yako, alafu ana hata some words, alafu akifanya kitu inakufanyikia.
Pia sasa hiyo ni like dark dark black magic. Juu hiyo ni ile unajua like just as vile kuna light na darkness na vile kuna like hot and cold, magic pia iko na white na black. Sasa kuna hiyo magic yenye manzee, huyu jamaa amening'orea ama huyu flat earth hajanibamba, nachukua doli yake sijui nini, nachukua nywele ama nachukua kitu yake, yani iko yake yake, yani hakuna ama hadi kucha ama yani kitu yake unaichukua, sijui unafanya nini, ma sacrifice sijui ma prayers kwa nini, kitoto utafanyia hiyo doll itamfanyikia.
Nywele yake. Kucha. Wanataka tu body part.
Hiyo ni black magic. Basa kuna white magic ile ya Yesu, ile yenye sisi inatuponya.
Abracadabra.
Ile yenye manzi walk, stand up and walk. Anasema you can see now, anasema you are forgiven, anasema huyu sasa. Hiyo kuna hizo powers type mbili, moja ni ya above hii physical world, moja ni ya both physical na spiritual. So unaweza ambiwa chagua power unataka. Unataka power ya kurule dunia, sawa, utapata. Unataka uingie mahali watu wanakutii, watu wanasema jina yako, hii dunia utapata.
Iko.
Sacrifice utapata power ya hii dunia, but unaambiwa ukipata power hii moja, hii ingine huwezi pata. But hii ingine yenye unaweza rule hii dunia na urulie ingine after hii, hiyo ndio unaweza kuadvise upate. If you know, you know.
If you know, you know.
So but unajua ni aje? Mambo imeanza kuescalate. Mi hadi mi saidi ninaochizi mambo on the world news, mi naona tu as promised the show is happening. The show is happening na manze we are in it.
Mimi kitu inaniboni songa, ngoja tu ningekuwa mzee tu man. Mzee hata sijakuwa mzee. Sijaona hadi shit naambiwa dunia inaisha. Hey!
Mi hadi nilikuwa nasemanga hii dunia jo ikisha.
Jamani.
Watu ndio wataisha, dunia iishi.
Ya dunia ishangi.
Dunia
Oh. Oh, dunia ishangi. Sorry guys.
itaisha aje? Si ndo tutatoka tuiache hapa.
Sisi tunaisha.
So
Manzi, what the fuck? Hey, ni dunia imepitia shit mingi.
imeona vitu mingi.
Kama ile historia ya Tough Babel ni ukweli.
Wewe kwani ndio mtu aseme there's not, wewe ndio mtu aseme there's nothing new under the sun.
Damn.
Wewe unadhani ni nini inaweza kuwa imefanyika juu hapa?
Hapa haijaifanyika. Unajua kwanza ukiangalia story kuna doba fulani ilisikia manze. Ngoma manze ni 9500 years old.
Ilikuwa imestoriwa wapi?
Ni ngoma tu ancient but iliperformiwa 1923. Bro, hiyo doba nimekaa sana bila kusikia but nilisikia hivi nilikuwa like, oh Lord. Mwecheche. As in, kuna vitu zingine tu zinaweza surpass what we believe in.
Of course.
Kuna truth zingine hatujui ukweli but zipo. Ni maana nakwambia kama hiyo music nilisikia, nitakutafutia hiyo doba nikuwekee. Unaka hivi. Na sasa anaimba, wanaimba na Kiswahili ama Kizungu. Hata sijui lugha gani wanaimba. Lakini uko like kate mababu hii
Zile matune fulani zina kuget into some form of zone yani.
So nikakuwa like shit, hii world historia yake ni fucked up.
Hii dunia manze hadi mimi naweza waambia inakaga so enticing but ni illusory.
Majaba ni mingi.
Ni illusory, ni mbaya.
Ni mbaya.
So unajua ni aje? Mi kwanza nilikoga nimechill hivi. Nikaona manze the only way yenye tunaweza saidika kama Waafrika na ama hadi wacha tuache kusema kama Waafrika, kama citizens wa hii dunia ni tukiunite, turab hizo border zote tumechora, tusahau hizo racism zote tuko nazo, Tusahau differences zetu, lakini sasa before hiyo happen ni ngumu, itakuwa ngumu juu ya nini? Manze kuna watu washaenda over the line. Sasa mkianza kusema tusameane tena unaanza kuambiwa kuna mtu hapa alikuja akakidnap watoto 1000, amerape kama 500, wengine ameua, amewachemsha. Sasa uko like hadi sasa tuwasameana aje sasa? Sasa ili kwanza tukaharibike kwanza, kuharibike, kuharibike. Yani kama ni wabaya wanabaki, wabaki tu wabaya tu kabisa. Jo, mimi naona hapa tunaenda. Si hadi ni vile imeandikwa. Hapa sasa watu wanaenda kubaki hapa manze ni wale wabaya. Si wale wazuri. Wazuri wanaenda, wazuri wa kufa. Hii dunia si ya watu wazuri, wewe jua hivyo. Hii ni ya bad, bad man. Real bad man. Buddha.
Real bad man.
Manze hapa ndio tunaelekea. Yaani hao wenye tunasema ati hawa mapedophile nini nini nini.
Hapa hakunanga mtu mzuri. Hao anapenya.
Sasa hadi hao wao ndio watakuwa kama wale mamono kwa palisa dunia inaenda na kushow. Yaani na kushow. Juu zaidi tukisema ati ni kusameana, wewe unaniambia mtu anachinja mtoto wa miaka 2 ama mwaka 1 ama months. Kwanza hadi ya before mchinja anamkula ati ni pleasure. Alafu manze anamdismember. Manze na siishi hapo, manze anampika anamkula sasa literally.
Shi.
Uniambie sasa huo mtu enyewe mi watu wengine ni Mungu atawajudge, lakini mi ningekuwa na uwezo manze naweza fanya vibaya. Naweza wafanya mbaya. But hapo ndio tuko pali manze wasichana wa miaka 8, miaka 9 wanaekwa ball. Tuko mahali manze huo mwana watu huyu wale wa Afrika. Hadi wa Afrika si ati tumeponea. Wewe si uliona hivi dadi hivi video tunafaa tuchezee watu online wao hapa hivi wacheki hiyo video watoto manze wamepanga line wanangoja chakula manze wakinyeshewa. Bro, vitu zezo za kugeuza ukuwe tu beast, yani ukuwe mnyama, yani ukuwe, yani cheki hawa watoi bro.
Up for food in the rain strips away all that arrogant talk that leaders are out here telling us about.
Wewe chikiwa mtoi, wewe mtu anatetemeka hivyo man.
What happened to humanity?
Ni mbaya bro.
For real, where people are killing millions, trillions, when a simple thing like a meal, a comfortable place for children to eat, a good environment for them to grow in,
Wewe unachikia mambo, ana si AI man. Inaweza kuwa mimi, inaweza kuwa relative yangu manze. Hadi wengine hawana viatu, unacheki?
Kai.
so much poverty because we have neglected even the children.
Na kuna nyesha hawana sweta. Manze ni mbaya buda.
People for adults.
Ni mbaya.
Hii ni fault ya nani?
Hiyo fault manze naweza sema fault iko kwa wa kwanza kabisa leaders, na wa pili ni people kwa kuchagua. Hadi people ni juu ya okay, our leaders washa fuck up. But wewe mkaa mzazi kwanza tena. Mbona tena ulete watoto hapa kwa hii dunia? Hadi kaa ni kufill the earth. Wataka tujaze watoto tu hapa. Manze ukiweza ona condition mtoto anaka, manze mi Mungu tu nisaidie tu mtoto wangu nisiwahi mpitisha yani hiyo, like, yani asiaipitia kitu kaa hiyo nikiwa manze, hadi nisipokuwa Mungu usaidie yani asifiki hapo, yani unajua hiyo, yani siwezi taka apitie hapo. So fault inaweza sema ni ya nani? Mzazi pia ako na fault juu ya nini? Huo mzazi ndo ampeleke hiyo shule, au wazazi kwa hiyo shule, au wazazi wao wanafunzi, mbona wasienda waitane mkutano hiyo shule, wajipange? Kama ni kuquestion mtu wa questioniane, kama ni kukoseana walikuwa wamekoseana wao kwa wao, wasameane wenye wamekoseana, waangalie hao watoto wao wenye wanateseka. Juu nasikianga vita ya popo ni nyasi umia.
Vita ni mbili nyasi umia.
Ni nyasi ndio. Sasa hapa watoto ndio nyasi manze. Wazazi hapa na gava ndio manyati mbili. Hizi ndio hizo nyati mbili zinapigana. Alafu hizi nyati mbili zinapigana, hii nyati moja isha kuonyesha mimi sikutambui na nitakuibia. Hii nyati ingine ishaonyeshwa manze unaibiwa na mi badala umeka choice munite nyinyi kwa nyinyi, inasema tu ni sawa, ni kawaida, wengine wamekuwa wakifanyiwa ngwa hivi. Sasa inakuwa ni mbaya manze, inakuwa ni mbaya. Watoto wanaumia, mtoto ndio hatapata good education, hatakuwa na well foundation. Tena yeye ndio generation ya kesho, juu isea kuwa na compass ama direction. Bro, yeye ndio atafanya fucked up shit kwa hii dunia kwanza. Na yeye kwanza ataifanyaje ile fucked up shit? Mjuaje huo mtoto ndio ataenda afanye ile makosa kubwa kabisa, lakini kwa consciousness yake Ana makosa, trust you me. Ana like hata kauntiwa makosa. Makosa itakuja kukauntiwa mwenye angekuja amuavoidie, yani mtoto atafanya vitu mingi before akuje kujua ni makosa. Maybe hadi anaweza kuwa ko pabaya ama ko nini. Yani inaweza hadi watoto wengine kani dem anaweza opt to prostitution ama opt to some means zenye si means zenye tu really hadi wewe mwenyewe unaweza furahianga kusikia manze unafanyanga hivyo ndio upate your source of, yani source of living, yani unajua. So mimi naweza sema wazazi na leaders hapo manze wanafaa wajiangalie jojo. Watu hadi mimi nilichekio vida niko like fuck this shit man, this world is so fucked up man. Mpaka hiyo kitu inaweza kufanya mawazo uko like kani kupanga uzazi bro. Usilete hapa mtu ya kule shida times 3 yenye wewe ulikula.
Manze ai
Hiyo tu ikuwe moto yako. Kama unaleta mtu hapa manzi, either akuwe better hadi kama ni by kidogo tu ama akuwe tu vile wewe uliishi, lakini by better kidogo tu ndio na yeye afanye better iende ikuwa.
afanye kitu ya maana.
Lakini sasa tuko condition yenye manzi, mimi mwenyewe nilisafa na nalala njaa.
Oh, na safa tunata mtoto tena kuja safa. Irodi.
But juu nadai kuweka huyu dem yangu hapa ni mdinyange kila day na mzalisha watoto wawili. Sasa hao watoto hao watatu ama nani naleta tu another human being hapo kwa hiyo equation.
Wawili ama watano.
Lakini huyo human being sasa juu ni like mimi ndio nimefanyia maneno. Mimi ndio hakuni hajaniandikia barua nimlete nini nini. So niko na responsibility kwa maisha yake. Lakini ndio huyo mimi hapo sasa. Manze kwanza fuck mi sijui hadi pale anasomea, sijui hadi vile anakula, hadi kuacha
Oh, kwa hivyo unasema watu wafanye family planning.
nasema watu wachague leaders wenye wako in touch na the ground, in that watasaidia the people as much as tuna grow, they won't be lack. Yani leaders watasema kwanza wataki njaa na everyone ako na basic wants before waanze kuiba. No, in short leaders si corrupt. Leader moja, tulikuwa tunasema like tuna aim for the head. Head ni Orezo. Orezo, tulikuwa na Orezo mwenye tunaweza mwambia ABC hadi mtu yote atafanya rightfully na yenyewe huo Orezo ne, yani akuwe ni mtu just. I'm sure hiyo system itakuwaga inaendanga tu smoothly one way or the other, hadi kama kutakuwaga hiccups here and there. Ni kama vile Putin alifanyianga wale wa nini wake, wale wa makampuni bigi bigi. So tutataka a good head. Tukiwa na a good head, the body will be now directed well in a good way. Juu hadi mtu akuwa amejengaje na akose kichwa mzuri, hiyo kujenga ni ya bure jo. Lakini mtu hadi akuwa amekonda na ako na akili timamu mzuri, upright, ako intellectually fit, manze huyo msee anaweza do wonders, unacheki. So naweza sema tuchague a good head in a function, then from this head it will make the system work, I'm sure. Hadi kama hiyo system iwork, hiyo head ita make a system iwork. Na ni kichwa yenye haiogopi ku make change, good change for the people, eh? Lakini si change ya kuumiza the same people, unacheki. Ati nyinyi ni wasee nawasaidia, leteni 1,000 ndio niko nawalipa 1,100 next kila mwezi. Sasa bro, ni hesabu ya gani inakaanga hivyo? Unatutax more ndio tulipe more.
Lakini hawa watoi wana growing up wana elect two leaders kama maparents wao.
Hao watoi sasa hao watoi manze ni kama sisi, naweza sema hiyo ni Gen Alpha. Hiyo ni Gen Alpha. Sasa hao ndio watakuwa na machungu hadi kutuliko. Mi ni Gen Z, lakini sasa hadi wao, hao watoi sasa hao wadogo manze mi hadi kila saa nikikumbuka hiyo video mi nasikia tu roho vibaya. Yani mi, yani nasikia niko like mi niko, yani nasikia mi niko fit yani bro.
Na una mtu hilo unasikia hivyo.
Manze na sina mtoi kwanza na nasikia hivyo. Manze Mungu tu nisaidie hadi mimi nikipata wangu niko naweza mtake care jo. Lakini si ati naangalia Mungu hayuko kwa kamera ama kwa nyumba, Mungu ananisikia kwa roho. But nasema tu anisikie yani. Yes, lakini hadi nyinyi mkiona hizo video kama not unless wewe ni Trump ama kina Epstein. Manze, you have to feel something manze, what the hell?
Yeah.
Yaani wewe hadi wewe Ruto anajifanya hapa kutusi watu huku online. Ameona hiyo video. Ameenda hiyo shule, juu anasema anafungua maendeleo. Hiyo ni
Kwani hiyo video ni ya Kenya?
hadi sijui kama ni ya Kenya by the way.
Hiyo si video ya Kenya.
Sijui kanya.
Sio video yake.
Si ya Kenya?
Hiyo ni ya kitambo kwanza.
Ingekuwa ya Kenya bro, sasa tungekuwa tumewaka.
Mi ndo nimeiona. Mi nimedhani hadi ni ya
Wakenya si unajua angekuwa shachanga, yani hiyo shule imejengewa.
ama tushafika huko.
Watu hii wana nini wanapatiwa food.
Manze.
I think hiyo ni clickbait.
Hii ni country fulani ingine Africa lakini which is a systemic failure.
Lakini hiyo ni kitu imehappen.
Yeah.
Unajua kuna countries zenye ziko na war, hazina working institutions.
Manze
Unajua? Sasa mtu hii yani ako na option ya either kwenda kashule ka makeshift apate food ama aende akafanye job manual labor, yani hizo za child labor. Unajua? Kwa sababu ya ile systemic failure ya country.
Sio ile chuo.
Sika Sudan wewe sema tutaenda shule upate job ati ujenge uraise familia. Unajua?
Manze, jo. Manze ni mbaya jo design. Manze mimi nasema hadi hapa ati si tuko fiti. Mi nitasema mimi niko fiti, lakini wapi? Mi hadi mimi mwenyewe nikienda ushago kwetu tu hapa Kitui, acha hadi nisiongelea watoto hadi wako mbali. Acha niongelee wewe tu wako hapa Kitui. Bro, wanakunywa maji ya brown. Niko na hizo vida hapa, hadi na waposti hapa documentary ya Waba ya Mushadha. Maji ya brown, brown bro, brown. Hapa tuko na brown.
Hata hakuna kitu brown kaa hiyo.
Maybe hiyo kiti ndio inakaribia hiyo kiti, hiyo mbao ya hiyo kiti, ama uongeze hiyo, yani hiyo kala ya hiyo kiti ama hii nini ya. Okay, ongeza brown. Maji hii ya kaa barabara yenye nakanyagangwa hiyo hiyo kama hiyo. Inakaa mimi nakunywanga hiyo. Huko hakuna yani mwenye huko mwenye
Na uko hapa. Na uko hapa hujadedi.
Kuonyesha msee anaweza survive.
Na niko hapa mazee masa, na si mimi hadi saa hii nikienda huko hiyo ndo nakunywa.
Ako hai.
Hiyo maji si mbaya basi.
Si mbaya but mazee nakwambia, oh, sema nini guy? Hiyo maji ukikunywa inahitaji,
Ni safi.
Ama mnakunywa maji moja na ng'ombe.
si ndio?
Ah.
Ng'ombe, ile maji ng'ombe inakunywa.
Na ng'ombe zo kunywa zikishonde zikikojoa.
Bro, sinakwambia hivyo.
Hadi unaikunywa hivyo uchemshi?
Ya jamaa wagonjeki.
Si ukichemusha sasa, na unajua saa zingine sasa
Wewe ukimpatia maji safi ndio anakojoa.
aya uko kwa kichaka na ng'ombe na mbuzi na uko mahali bedhe huwezi ifikia hiyo maji na urudi tena.
Wa.
Hiyo maji utapata ni safi kuliko hii ingine imewekwa ma chemical.
Hiyo pia ni
Naambiwa ni safi.
Wala inaweza kuwa true.
Imewekwa ma fluoride sijui na manini.
pia hiyo inaweza kuwa.
Ye labda hata ni fisa kuliko hadi pure fresh.
Well, let's hope so, but nitawaonyesha nyi wenyewe mjudge.
Juu kama umekunywa na uko hapa na sisi, ai.
Sasa ni kama unasema gava ikuje iclean hiyo maji.
Gava, bedhe mimi nasema gava ikuje chimbia watu boreholes zenye zitatoa at least maji clearer. Ile maji ni ya brown man, brown like oja mtu hajai kunywa maji ya brown alafu ende uwekewe maji ya brown day one uambiwe hiyo ni maji, walai hadi ukuwe ni mgenje aje utastuka. Utastuka na ujue pali huko tena si ati ni mahali unaweza toka ukimbie. Ati upetea maji ama utakimbia uendee maji yenye uko sure hadi kwanza uka utaipata. Umeacha ya brown, utaweza fika huko kwanza hadi uko umefaint ama hadi uko umededi. But so wethe, lakini ukikunywanga day one kama ujizoea utaharahara kiasi.
Ndio bacteria ziingie.
Like ya izoee sasa.
Mwili yako izoee.
Ukishazoea umesha join gang gang.
Illuminati.
Umeingia
Ni mbaya. So unacheki mazee yenyewe Kenya, hadi si Kenya tu, politicians in Africa isipokuwa tu Ibrahim Traore wanafanya kazi poa. Ibrahim Traore pekee ndo anafanya kazi poa. Au wengine ni moshene tu kwa speaker.
Nada.
Ni wao na sisi hivi ni muhahe hadi sisi tunaongea more sense kualiko kwanza sisi na sisi ndo tuko pot.
Lakini life expectancy ya Kenya ni higher kuliko ya Burkina Faso.
Life expectancy. Lakini Burkina Faso ndio juzi tu 5 years ndio imeanza kuimprove. Na sasa hiyo sasa hii ina deni. 5 years ago sisi tulipo independence
Hauna deni lakini life expectancy ni 30.
Uko prone kudedi to diseases, you're prone to
as in
Hauna mahosi eh.
die you're prone to die by war.
but hiyo ni ile hiyo mimi naweza kuambia mi Burkina Faso itakuja i work na i grow fiti. Unaona vile Iran ilikuja ika grow
Ni dictatorship gani ishaiwaka Afrika?
Kagame.
na maybe Libya,
Kagame is the only one. And Muammar Gaddafi.
Gaddafi mwingine pia.
Hiyo mwenye watu walijam alafu after kuenda Manze kwanza alifanya invention fulani hapo ile ya Sahara, ile ya maji. Inatoa maji from sijui the water beds of Sahara.
I think the only dictatorship ishai work ni Libya.
That guy was smart.
Museveni
Ah,
Hapo hakuna kazi.
Na work against.
Kazi mi Museveni tunaweza mcongrats, alikata ushoga. Shout out.
shout out.
Shout out to you for that point, man. Hawa mashoga wengine tuko nao huku, manze washaingizwa box.
Lakini hatujui manzee. Lakini unajua
Ai, Museveni alikataa live
alitengeneza stadium ni safi ya AFCON.
ya Uganda
Hii. Hii.
kuliko yetu.
Aya, yetu bado ni mwecheche.
Ah, yetu ni kali.
Unajua yetu inawaka usiku bwana.
Yetu kwanza sasa ndio deadly Africa sasa.
60,000 capacity.
Ah, si capacity hata si in terms of capacity.
Deadly aje.
Ni deadly, yani as in venye design imemake.
The look.
Wenye alimake au engineer ni wenye alimake Allianz Arena ile ya Bayern.
Si Chinese.
Ni some shit. Si ni wa Chinese tu bado ndo alimake nini Allianz Arena.
Bayern.
But ni genji.
Mko mweche.
Sasa wajua shida si kujenga stadium, maintenance.
Maintenance bana.
Kuna maintenance
Na hiyo deni, na hiyo deni.
Juu hii deni tunalipia 15 years.
Na hiyo deni, hiyo deni.
Na bado hatuja maintain.
15 years hii stadium itakuwa bado mbichi, lakini kama Kasarani imekaa, hata hii itakaa.
Kasarani inakaa.
Tatu hopefully.
Lakini
Kasarani ni dimaga bro, ile ni dimaga. Unajua hii stuff imejengwa sijui na nini,
Chinese bado
hii kwa project ya
imejengwa sijui na nani.
si ni mpya.
watu wa FIFA and blah blah blah.
Unaona ile inapigwa na hurricane fulani kezi
Hadi mimi nasikia hivyo.
We,
kubwa.
Alafu hii ni chuma, ni kaa chuma.
Ni nenge.
haikuwa form ya watu wa FIFA and blah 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 guys. Juu walitengeneza study zote zilitengenezwa kwa hizi countries no AFCON.
Ah, FIFA doesn't build stadiums.
No, as in sio FIFA hiyo, siko na mafederations and nini.
CAF.
Yeah, so those federations wako wameagree ndo watengeneze hizi stadiums ama tu walikuwa watu wamekaa tu chini tu.
Kuna do walitoa
Sasa kulikuwa na zile zenye the expectations za kila country. Sasa juu Kenya ingeweza host, haina enough stadiums, wakasema tuta host Kenya, Tanzania na Uganda.
three countries.
Three countries. Ndio juu hatukuwa na facilities imebidi tujenge.
But hata unajua pia World Cup, hii World Cup inakaa inahostiwa tena three countries, eh?
Hadi World Cup inahusu na three countries.
Mexico, Canada na US.
Finali itakuwa Kenya.
Finali itakuwa Talanta Stadium.
Talanta
Yeah.
Finali ya
ya hiyo AFCON.
AFCON.
Lakini sasa unasikia this year.
World Cup ya hii lini? Aya aya, ishafika.
USA.
World Cup ni this year, tunasema hiyo CAF ni next year.
This year.
AFCON hiyo.
Lakini sasa unasikia wanasema kumekuja tena story ingine, wanasema unajua after umejenga hizo stadiums you're supposed to pay 3.9 billion hosting. Sasa hiyo ni do ya kuhost sasa. Like it's all your money. We don't need a competition. Na si lazima tuko na hiyo competition. We don't need that competition. Ingeenda tu country ingine yoyote na wangeifanya juu wako na hiyo facility. Lakini sasa sisi tuna direct do penye ifai for the wrong reasons. Tuko na deni sahi. Tena bado tulipe 3.9 billion tena ya kuhost shit.
So wewe unasema nini?
Mi sidhani kaa tuna ilikuwa lazima tu host AFCON.
Also AFCON is a total failure.
But unajua itaweza saidia.
Italeta
Si inaleta do, inaleta warazi.
tourist nini.
Itakuwa
Acha nikwambie msanii kwanza mwenye ataperform kwa hiyo opening nini na nini si Mkenya. Wataleta Diamond hapa.
mwenye atabedhi atafunga show utaweza pata hadi team Kenya jo.
Wataleta Diamond hapo hivyo Kenya
Obvious.
Manze mlete hapo OG manze.
kama hiyo.
Ama mtulete Toxic.
Ah, lakini ina depend na agency mwenye ana handle juu kama za Tusker ni akina Ace husumbuana nao.
Ama mtulete
Na saa hii ya agency inasumbua Eugene Ali.
But sasa this is AFCON.
It doesn't matter. Agencies ndio huwa wanapeananga hizo form.
Bro, wataleta Burna Boy hapa hivi. Hiyo ilikuwa shughuli ya federation. Wataleta Burna Boy ama Diamond.
Unaona, unasikia, tusikie, unaona
Hawezi leta Diamond juu yako TZ.
Ama. Lakini sasa game ya
Kila country itakuwa na artist wake.
juu
kwanza sasa usikiko huku.
Yeah, kwa hivyo artist watakuwa wetu.
hatukatai. Ndo nakwambia hii kitu ndio ikue economical, lazima agencies involviwe ndo waletao si wenye wanadai. Sasa ndo nilikuwa nakwambia agency ndo ataamua who and who is coming. Hadi hii AFCON nadhani kuna mtu anafaa kubid for the same theme song ameitangwa nini? Ka theme song hiyo nini unafaa kwenda ubid uone una submit.
Ngosho itakuwa hakuna matata. AFCON
Na matata.
Hakuna matata.
You know, sasa till then we know.
Leo
Hapo ndo tunajua juu wanasemanga it's a business deal.
Ni business na wanaworkingi na major record labels na wataleta tu msanii mwenye amesainiwa na hiyo major record label. Unaona?
lakini si hadi sisi tuko nao. Tuko na watu wa UMG sahi, Nyashinski, tuko na King Kaka, Njerai.
Sisi tuko na watu wenye akina Kinkaka, akina Jerai.
Tuko nao.
Tuko na Harazi.
Lakini watatafuta msanii mwenye ako na global appeal. Definitely.
Ah, lakini atataka kuona, unajua sasa yako Kenyan grounds, hayuko global appeal, ako Kenyan grounds. Lazima tuone hapo Khaligraph ama tuone Mansuda
OG manze ama Toxic.
Kwani nani alifungua?
ama Manatio.
Mliona nani alifungua hii AFCON ya this year?
Manati.
Nani?
Ni Burna Boy. Ah, Davido, ilikuwa Davido bro. Na
Niko
AFCON.
ilikuwa Morocco.
Morocco.
Na ilikuwa Morocco. So it doesn't matter ati ukae
Well, we will see.
Si we will see.
Wacha tu hope how emergencies wata support Kenyan.
Tuache tuone kama Ace wewe.
na Toxic hapo bana.
Mtu wa Ace wewe, najua unasikiza hii.
At the west, the west.
Tuweke Tunji kwa lineup.
Watokee wa ku music hapo hivyo.
Ama tuwekee wakuu.
Ama virusi mbaya.
Eh?
Itakuwa ni mocheche.
Itakuwa ni bad.
Bana.
Na bado tushindwe.
Asi hatushindi, sisi tunaenda kutandikwa huko Kenya.
Harambee Stars. Harambee Stars at least wafike semis ba.
Manzejo, wasituaibishe.
Walai.
Lakini watafanya mambo. Watafanya mambo.
Na pia watafanywa mambo.
Watafanya mambo.
Mnaweza name players wangapi wa Harambee Stars?
Currently wa mwichichi.
Ngumu.
Name watano.
Mimi hata yenye najua sasa hata wachezangi manze. So hata siwezi taja hadi mjam.
Hadi mimi.
Na hiyo ndio team tuna support.
Mi personally tu wani walai mi nasema tu.
Mwanza vita Patriot.
Hapo mimi niko na makosa zingine mwecheche. Niko na makosa zingine deadly deadly, but wa mimi niko behind Harambee Stars.
Like
Sasa tusipo support players wetu na mnataka tu gava iwa support hivyo tu.
sasa
Mimi nimesema hiyo ni ngori yangu. Mimi it's my fault, you know. But I should support them.
Sasa wana represent wengine millions.
Na Wakenya wengine wengi pia.
Hata huyu mwenye mwenzangu mwenye anabishana kwa hapo tuko na yeye.
Hawajui. Maochi hawajui.
Mimi nawajua.
Wewe hebu niambie mmoja babu.
Mimi kwanza nitakwambia captain Aboud Omar, Michael Olunga.
Tufungulie simu.
Fungua.
Olunga.
Michael Olunga, Aboud Omar.
Olunga bado yako.
timu gani hiyo mnatuulizi?
Harambee Stars.
Harambee Stars.
Jameni, kwani
Bro, unaona
Name 5 players in Harambee Stars.
Niwaambia masaa ine inafikanga hivi jo.
Matasi, goalkeeper.
Ah, Matasi, bidii nakumbuka Matasi.
Sasa ndio unamkumbuka.
Kwani shi.
Harambee Stars players.
Ngori, ngori, ngori.
Na tuko na, tuanzie na goalkeeper. Tuko na Faruk, tuko na Omondi.
Patrick Matasi.
Wewe Mondi.
Goalkeeper.
Yeah.
Unajua Matasi?
Goalkeeper. Hizi si ni, hii ni Harambee.
Yeah, CAF.
Hebu name wote.
Kuna hii kitu iko blurred by the way. Sasa acha niweke a clearer picture.
Hii kuna kina Aboud Omar, kina Rooney.
Kuna Brian Odhiambo, Shikahola, Wekesa, Owino.
Brian Odhiambo kama kawa.
Anif Wesonga, Alphonse Omija, Brian Okoth, Aboud Omar, Siraj Mohamed,
Were.
Ryan Ogam. Manze bwana nimesahau Ninja. Alifunga wengine Mochichi. Shi.
Rodney Onyango, Daniel Sakari, Michael Mutinda, Crispin Erambo.
Ogam.
Kuna Rambo pia huko. Brian Musa, Kelly Madada. Hizi ni hapana, hii ni Harambee Star final squad. Ai ai. Kwani naona hapa watu wengine wa AFC Leopard.
Yes.
Eh.
Okay, AFC Odhiambo, Kenneth Muguna, Ben Stanley Omondi.
Ilikuwa FC Leopards alikuwa sawa. Ah, alikuwa sawa si.
Yani
Nilikuwa nadhani nimeanza kusoma timu ingine hapa.
we are disconnected.
Ashindwa.
Yani wow. Kwa like wow.
Ile kuisha nini?
Club, so lazima tu players wake watacheza.
Boniface Muchiri, Darius Msagha, James Kinyanjui, Victor Omune, Marvin Nabwire, Mohamed Bajaber, Ryan
Baja eh.
Ogam.
Ogam, Moses Shuma, Harambee Stars final squad
Huyo ni striker na nusu.
Hakuna Olunga hapo. Oh, hii ni ile ya CAF.
ya 2025.
Hii ni ya CAF. Oh, hii ni ile CAF ile walikuwa hiyo sio walikuwa wachezesha international players.
Olunga kucheza.
Hiyo wachezesha international players. Local based players.
Ona. Oh.
Otherwise, those are the players.
Otherwise manze tu support Kenya wallahi.
KE support KE yo.
Inaonekana na supportingi kivyu sasa itabidi niingie kwa ground.
Manze.
So tuna ma merchandise.
Hiyo tu ready mama merchandise.
Manze jo.
Manze
Una support club gani Kenya?
mimi na support Ngro FC.
Yeah, sawa.
Hata haijafika division 2.
But itakam mtacheki.
Manze, lakini inapanda. Cheki, inapanda.
Yo set out a Rock City.
Straight out of Rock City manze.
Ngoroi FC.
But mtu akiniuliza kwa Premier League na support team gani? Mimi niko nyuma ya Tusker. Kwenye bia.
Siku zote timu kubwa, timu kubwa.
Kwenye bia. Kwenye nini nini?
Kabavuyang.
Kabaria.
Hiyo ndio timu kubwa, hiyo ndio Manchester United ya Kenya.
Tusker ni kubwa. Wewe ni maana Gor Mahia ama ni maana Shabana?
Alright. Gor. Gor Mahia.
Sema players wawili wa Gor.
Sijui mazee, siwezi wachocha.
Una support
Lakini Gor Mahia hiyo jina ndio ninajua hadi hiyo Tusker.
una support na crutches ama nini?
Mazee hadi nilikuwa nasema na dada anasema Tusker kiasi nimuulize Tusker pombe ama
Oh my God. Wow.
ningechoma.
Kama ndio ungesema KCB ungesema bank.
I got na KC.
Ningechoma.
La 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 la. Na KC, na KCFC.
KCFC.
Hadi Guinness FC.
Guinness FC ama kibao.
FC. Ama Balozi FC.
Oh, support
Mbaya. Chrome.
Ama Blue Ice Team.
Chrome FC.
Blue Ice FC, Blue Ice United.
Kenya Kane.
The
Mi captain.
Kenya Kane FC.
BI team.
Me think BI, Blue Ice FC, Blue Ice United mi naweza kuwa captain.
B,
Blue Eyes FC.
Nipe captain huko hivyo ama wanipe endorsement.
Okupe cheo.
Lakini wacha niwanemie players wawili wa Gor. Kuna goalkeeper na kuna striker. Hao wawili. Those are the two players you need in the game. Mambo inaisha hiyo.
Inaonekana host wetu lazima apunge hewa kidogo. Lakini hapo salama.
Collegiates.
Hapo legit. Na Rongai.
Ronga.
Ama tu bado tu ni timu Ngoro FC tu.
Mimi si mnajua mi makusho tasupport tu team ya mtaa Ngoroi FC.
Ngoroi FC siku zote.
Siku zote.
To the world.
Ah,
The baddest team in Rongai.
Badness.
The baddest club in Rongai sasa hivi.
badness. Hiyo ndio bad club unaona. Ngoro FC. Manze alafu manze.
Na majamaa wa subscribe.
Manze baadhi ya watu wa county manze hivi mnatusafishianga road. Msafishangi fiti.
Umesikia stuff wamedu?
Msafishangi road, msafishangi fiti.
Bana.
Inaitwa county government nyinyi.
Wanafaa watie bidii.
Tuko kadi, mtajua tuko kadi.
Tuko kadi.
Najua tuko kadi, tuna
Tuko kadi. By the way, kila saa tukifunga episode hii mwaka yote niwaambie tuko kadi.
tuko kadi.
Mkweka
Tusafishie mtaa ikae fiti bana.
mkae gadi juu tuko kadi. Unasikia hiyo?
Sasa tunatoa mchanga kwa mtaa tunaweka hapo hivyo.
Wakae gadi.
Manze
Unasikia?
Just tumeharibu rodi zote.
Wakae gadi juu tuko kadi.
tuko kadi,
Hivyo ndo tutakuanga.
Manze tusafishie mtaa.
Mkae gadi juu tuko kadi.
Tusafishie mtaa fiti bana.
Bana jo.
Fanya kazi vizuri bana. Hadi sisi tutasema wagwan.
Wagwan bana tuseme, hey, these niggas are working.
Unaona?
Hadi wakituibia
Sisi ndo kings of the streets.
tutafunga macho.
Manze hadi kuna kazi zinafanyika bana.
But kazi hakuna bana, nothing.
No. Very sad.
But let's hope huyu Superman wetu, acha mimi bedheni kwa nataka kwenda kufuatilia story yake.
So, Superman.
Nione kama Superman
Amepewa hadi mandula.
ameshaanza kupata tu gigs gigs hivi.
Huyo jamaa atakuwa content creator.
Acha niende nione kama amepata another victim aende asave.
Unapiga msichana walahi.
Aje
Hache.
tasambwa.
Je.
Bubu.
Unafanya nini? Ayeyeyeye, makosa.
Lakini alijitoa polite manzi, uliona?
Hihi.
Alijitoa polite.
Alienda na moto akarudi kama amepoa.
Amepoa.
Kwanza aliingia hapo amepiga na spear. Anadhani hao watu wengine.
Nadhani yani makondo tu amerudi tu hapo tu.
WWE yawe.
Kwa hivyo wase mnasema mkiona mzee achapa dem mkae kando.
Utatandikwa, unaweza tandikwa pia wewe.
Zi, at least enda uenquire.
And inquire what is the
Pige mtu spear.
Kwanza hadi uulize kwanza kama ni bibi na bwana. Unaweza ingia hivi ustukie wako BDSM.
wako BDSM unaona wanapenda tu sasa, unaona? Mimi nakwambia ni kudenja. Oh.
Vibaya.
PDS.
Usiingie mechi hujakaribishwa. Usiingie.
Hadi kikuinvite.
Hata ukipata watu wanafieka.
Na kani sister yako.
Kasa sister yako mimi nakusafirisha jo.
Kansi sako.
Ticket
Spear hata ni kadogo bana.
Sayuni. Ticket hadi kwa kipindi ya Sayuni.
Bana.
Kama inaweza fanyikia mkiruhusu ifanyikie msichana mmoja, inaweza fanyikia msichana yote.
Hata wewe ni na spear unaenda na flying kick.
Itakuwa double standard.
Sasa lakini hawa wasichana pia wasilewe. Nikiambia sistangu usilewe, ataelewa mbona. Nikimwambia yani be responsible, yani no usi
Usilewe usilewe,
Mjibizane na husband.
be responsible drinker.
hadi no usibishane na watu, usipende vita.
Mjibizane na wase wa 10K.
Na ulipe Uber. Kama una pesa kanyaga. Ama nipigie simu.
So long as sistangu ajaenda kupiga mwanaume, I'm sure hakuta hatapata shida. But sasa huyu dem alipiga mwanaume bana.
Huyo dem alikuwa anaambia huyo dere aache aingie kwa nyumba akatoe doo.
Na dere anamwambiaje?
Dere anambia hakuna nyumba unaingia.
Ndio.
Lakini si angeingia bado agemtolea.
Angemtoka labda.
Angemtoka.
Yeah.
Wewe unacheza? Kwa hizo makaza za huko.
Alafu sasa ukigonga hapo unaambiwa wewe unataka kunivunjia mlango.
Nje mlango.
Wewe ni mwizi.
Wewe ni mwizi.
Alikuwa na deal na yeye hapo chini.
So you know. Si walideal na yeye proper. Ametrend hivyo yani.
Na alikuwa na audience.
Na Mosiria ajenda kwa podium.
Jo.
Mosiria kwani ako wapi manze?
Kidogo kidogo ni venye haijapostiwa labda.
Mosiria haja notice.
Mosiria amekuwa errands.
Mosiria, so come the county government of Kajiado.
Safisha rada.
Tusafishe rada manze. Kwanza Kajiado North to be exact.
Huyo jamaa kuja huku,
Kwa tapatana na bonda kama shete.
akuja huku ataleta floods. Taki huo msee huko.
Mosiria atatufungia manini mabukla.
Ataleta kufunga mabukla huko.
Kwanza hizi macho zetu manze. Akaka Nairo.
Akae huko tu.
Kaka Nairo.
Huko huyo.
Just tunaongelea hiyo story. Si will continue after a short while.
After a short while we continue na tumwambia majamaa wakae gadi juu tuko wewe.
Kadi. Na ufinye kidude.
Usubscribe kijana.
Finye kidude wewe.
Imeenda over 1 hour.
Over 1 hour.
Ati over 1 hour.
Nacheki sasa haija overheat.
Ni juu pia kuna kabaridi.
Kuna baridi.
Juu ile hata ijaongeza jua sana.
This is Rock City Podcast, man.
Hadi ijaongeza jua sana.
The biggest, the baddest
Hata haijatoa